Wakuchukie sana, maana wanakusogeza kwenye muujiza wako. Nasema wanaokuchukia acha wakuchukie sana, maana wanakusogeza kwenye muujiza. Sema fire. Sema hawa ni wakina Penina. Mpe mkono jirani yako, mwambie wapo wakina Penina wapo. Kuna mtu naongea naye inawezekana Penina yuko kazini kwake. Kuna mtu naongea naye inawezekana Penina yuko kwenye familia. Kuna mtu naongea inawezekana Penina ni jirani yake. Lakini naacho kwa nataka nikwambie, acha wakina Penina wainuke, wanakupeleka kwenye muujiza. Sema fire. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ile ya 6, sema ehe. Biblia inasema Penina akamchokoza sana Hana. Sema akamchokoza sana. Lakini Penina hakujua anapomchokoza Hana anamsukumia kwenye maombi. Anapomchokoza Hana anamsukumia kwenye muujiza. Biblia inasema akamchokoza sana, lakini hakujua kwamba Hana anaelekea kwenye baraka zake. Ukisoma mstari wa 20 inasema wakati ulipowadia, karabashakata, Hana akachukua mimba, akazaa mtoto, akazaa Samueli, akazaa mtoto aliyemchokoza akanyamaza kimya. Nimekuja nitangaze watu wote wanaokuchokoza, Mungu akupe muujiza utakaowanyamazisha. Nasema Mungu akupe muujiza utakaowanyamazisha. Kama ni wewe simama, sema fire. Sema fire. Sema Mungu nipe muujiza unyamazishe wabaya wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mawili yakatokea kwa Hana. Sema ehe. Akapokea muujiza wa mtoto. Hana, Penina alikuwa na watoto. Sema ehe. Lakini mtoto aliyekuja, maana Biblia inasema Penina alipata mtoto wa kwanza, Hana hana mtoto. Penina akapata wa pili, Hana hana mtoto. Penina akapata wa tatu, Hana hana mtoto. Penina akapata wa nne, Hana hana mtoto. Penina akapata wa tano, Hana hana mtoto. Lakini ilipofika wakati wa Hana, alipopata Samueli, Samueli alikuwa na sifa nne. Kitu cha kwanza, Samueli alikuwa nabii. Kitu cha pili, Samueli aliwapaka mafuta makuhani Sauli na Daudi. Kitu cha tatu, Samueli alikuwa mwamuzi wa Israeli. Sema fire. Mungu akakupe muujiza utakaonyamazishwa kina Penina. Wanaokusema sasa wakanyamazishwa na muujiza. Penina alizani atamkuta Hana pale alipo. Alipokuja kumtafuta Hana, akakuta Hana yuko mara pengine. Adui zako watakutafuta walipokuacha wasikukute. Watakutafuta kwenye nyumba aliyokuacha wasikukute. Watakutafuta walipokuacha wasikukute. Sema fire. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Waliozani Mama Kajigili anaitwa Mama Kajigili, watamtafuta wasimkute. Watamtafuta wasimkute. Sema fire. Sasa hivi ni mheshimiwa, sema mheshimiwa. Waliozani unauza mkaa, watakutafuta wasikukute. Wakifika pale wanaulizia, tunamuulizia mama fulani, wanaambiwa sasa hivi ana duka lake Kariakoo. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Waliozani wewe ni machinga, watakutafuta wasikupate, wataambiwa siku hizi ni mchungaji. Piga makofi mengi kwa Bwana. Piga makofi mengi kwa Bwana. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Nasema pokea hiyo kwa jina la Yesu. Wangapi wamepokea?